Na mtazamaji, sasa tukiachana na hayo, tuelekee katika kitengo cha sheria ambapo Wakenya wana uwezo wa kuwarudisha nyumbani viongozi wao kuanzia kwa mwakilishi wadi hadi seneta, ila haya yanakubaliwa kufanyika tu baada ya miaka 2 ya viongozi hao kuhudumu. Mchanganuzi wa masuala ya siasa na sheria Phillip Wanyonyi aidha amesema kwamba mahakama haina uwezo wa kusimamisha mswada unaojadiliwa bungeni. Nilifanya mahojiano ya moja kwa moja naye Phillip Wanyonyi mapema mapema hii leo na kukuweza kuandalia taarifa ifuatayo. Na mtazamaji wa Runinga Magharibi, karibu katika kitengo cha sheria siku hii ya Jumanne. Ninaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na sheria ambaye ni Phillip Wanyonyi kutoka kaunti hii ya Bungoma. Kuna michakato ambayo imekuwa ikiendelea humu nchini hasa ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa hili, na kuna ile ambayo imekuwa ikiendelea, tumeishuhudia kwa muda mrefu sana, ule mchakato wa kuweza kuwabandua wale magavana na manaibu wao, lakini kile ambacho Wakenya waliweza kushuhudia ni ule mchakato wa kuweza kuwabandua wabunge na hata wawakilishi wadi na maseneta katika taifa hili la Kenya. Lakini leo hii Phillip Wanyonyi anatuambia kwamba wewe kama Mkenya pale nyumbani unao uwezo wa kumbandua mwakilishi wako wa wadi, unao uwezo wa kumbandua yule ambaye ni mbunge wako na hata seneta, bila haswa kuelekea moja kwa moja katika mahakama ama bunge la kitaifa. Kwa hivyo karibu sana tuweze kuangazia hii mchakato ya kuweza kuwabandua viongozi humu nchini, ambapo mchakato wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua unaendelea, lakini umesema kwamba Wakenya wana uwezo wa hata kumbandua MCA ama mbunge. Swala hili tulisikia wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z wakisema kwamba wataanza kuwa recall wale MPs wao. Labda ni mwelekezo upi ambao wanapaswa kufata ili wakaweze kufanikisha swala hili?
Kwanza kabisa mwananchi wa Kenya wa kawaida ana nguvu za kurecall mbunge, MCA wake, senator na vile vile women rep. Ile sheria ya recall inaweka wazi njia na mchakato mzima vile inaweza fuatwa ili mbunge akuwe recalled. Katika nini kisheria katika article number 119, 119 ndiyo inapea mwananchi kurecall mbunge kutoka katika bunge, na sheria hiyo hiyo yenyewe pia inatumika kumrecall ama kumuondoa mwakilishi wa wadi kutoka katika county assembly. Na hilo linatakana kufanywa kama ni wabunge, lazima lifanywe baada ya miezi 24 baada ya kupiga kura. Sasa miaka 2 inapopita ndipo mchakato huo unaweza kuanzishwa ya kurecall. Recall petition inapelekwa katika bunge husika, ile ambayo kama ni MCA, mwananchi anapotaka kumrecall mwananchi anapeleka ile petition ama recall motion katika bunge la county akipropose kwamba angependekeza kurecall MCA fulani kwa kukeuka sheria, akionyesha makosa yale ambayo MCA amefanya, na pia atoe ushahidi na pia aende mbele ya bunge hilo ama kamati ya bunge hilo kuwasilisha yale ambayo anapendekeza kumuondoa ama kumrecall yule mjumbe mmoja. Vile vile kamati itapea nafasi yule mjumbe ama yule MCA ambaye anatakana kuwa recalled ajitetee mbele ya kamati hiyo.
Na kabla labda Nikatize tu hapo, kabla mwananchi, kabla ya mswada ule haujaanza kusikilizwa pale katika bunge husika, ule ambaye ni muhusika pia akapewe nafasi ya kuweza kujitetea.
Na kamati itoe uamuzi.
Ni vigezo vipi ambavyo mswada huu ambao uweze kuandika na mwananchi unapaswa kuwa nazo ili ukaweze kukubaliwa katika bunge husika?
Lazima yale ambayo mbunge amefanya yanakeuka sheria kulingana na majukumu yake. Pengine ana majukumu ya kukuwakilisha na kutekeleza mambo mbalimbali, ama ameenda integrity yake, yani maadili yake vile vile imekeuka sheria, haswa sheria ya chapter 6. Iwapo maadili yake yamekeuka, yameenda kinyume na katiba vile inavyoeleza, inakuwa ni sababu moja ya kumuondoa ama kumrecall mjumbe kutoka katika bunge. Na vile vile kama ameenda amefanya mambo ambayo haistahili kiongozi afanye, pengine ametoa matamshi ya ukabila, matamshi yasiyofaa, pengine amejihusisha na mambo ambayo yanaenda kinyume na maadili na pia matakwa na matarajio ya wakaazi wa ile wodi ama wakaazi wa ile eneo bunge. Sasa ukiwa na hizo sababu zote ambazo zimeweka kisheria, unaweza ziweka pamoja na ukuwe na ushahidi ya kutosha ya kuonyesha ya kwamba pengine yule mjumbe amejihusisha na wizi, yule mjumbe amejihusisha na mambo ambayo ni ya criminal in nature, Amejihusisha na mambo ambayo yanakeuka katiba na uongozi kulingana na katiba yetu, haswa Article 10 ambayo inasema lazima kila mtu anapofanya kazi yake afanye kulingana na sheria ambazo ziko. Sasa mwananchi anaweza list hizo vigezo zote ndizo apeleke na akuwe na ushahidi wa kutosha, ndipo awasilishe katika bunge akipropose kumrecall ama kumuondoa mjumbe huyo kuwa mjumbe, na lazima akuwe pia na signatures ambazo zinamsupport zinatoka katika eneo wadi ama katika eneo la bunge ambazo zina support yale ambayo yeye anasema, na vile vile atahitajika pia kuwa na shahidi, mashahidi wale ambao watamsaidia kuonyesha ya kwamba yule mjumbe ama yule mwakilishi ameenda kinyume na katiba ama ameenda kinyume na sheria. Sasa yale ambayo anapeleka yatachunguzwa vile vile yale ambayo atakuwa amewasilishwa. Kamati ya bunge itayachunguza kiundani, ithibitishe kwamba ni ya ukweli. Yakiwa ya ukweli, kamati ya bunge itarecommend ama itakubaliana na yule ambaye amepetition bunge kwamba mjumbe wangu akuwe recalled, arudi nyumbani. Baada ya mjumbe kuwa recalled, iwapo watakubaliana na yeye, spika wa bunge ama kaunti ataandikia IEBC kuonyesha ya kwamba mjumbe fulani amekuwa recalled na wananchi wake kwa sababu ya hii na hii na hicho kiti kiko wazi, ili IEBC itangaze kiti hicho kuwa wazi na huyo atakuwa ameondolewa.
Na tumeweza kuona michakato yoyote ikiweza kufuatwa, hasa kuondolewa kwa magavana na manaibu wake. Nikizungumzia swala ambalo liliweza kutendeka jana katika bunge la Seneti, ambapo tuliona yule gavana wa Kericho Eric Mutai akiweza kuponea chupuchupu kwa sababu wanasema kwamba walihitaji wawakilishi wadi 32 wakaweze kuunga mkono hoja ile ya kuweza kumbandua, lakini wawakilishi wadi 31 pekee ambao waliweza kuunga mkono hoja ile. Labda swala hili linaweza kutokea mahali pengine.
Ya, kwa maana sasa lazima tukuwe na two thirds ambayo ya wajumbe ambayo wanaunga mkono kubanduliwa kwako, ndipo ubanduliwe kama gavana na vile vile pia ndio ubanduliwe kama naibu wa gavana, rais ama naibu wa rais. Sasa katika impeachment, unajua yote ni kurudishwa nyumbani, lakini majina yanabadilikwa kulingana na uzito ama uwezo ya kiongozi. Kama ni president na governor na naibu wake na manaibu wao, kwa kimombo wanaitwa impeachment, kumuondoa. Hiyo ni impeachment. Kama ni waziri ni removal, yeye ni kutolewa. Kama ni mbunge ama mjumbe, yeye ni recall. Yeye ameitwa nyumbani, yani ni mtu aliyetumwa na ambaye alimtuma anaita arudi nyumbani ili atume mtu mwingine ama amtume upya. Iwapo wakipiga kura atarudi.
Kwa hivyo ni kulingana na wewe, kile ambacho najaribu kuashiria ni kwamba ikiwa gavana ama waziri ama manaibu wao wakibanduliwa, huenda wasikubaliwe kugombea kile kiti tena, lakini wabunge, wawakilishi wadi, maseneta wana fursa ya kugombea upya.
Au wana fursa ya kugombea upya, mradi itategemea kama yale makosa aliyoyafanya yanaenda kinyume kisheria sana, ndipo pengine mtu akaenda mahakamani na akasema huyu hafai kuwania kiti hichi kwa sababu ya haya na haya, ni iwapo watakubalia. Lakini mjumbe ana haki ya kuwania kiti tena wakati kiti chake kimekuwa vacant. Lakini rais na naibu wake na gavana naibu wake akiwa impeached, yeye anakuwa na miaka 10 hawezi kugombea kiti chochote hadi miaka 10 iishe, kipindi cha miaka 10 kiishe, ndipo akuwe na uwezo ya kiti upya, kiti chochote.
kugombea upya Kuna hili swala ambalo tumeweza kuona mawakili wake naibu wa rais Rigathi Gachagua wameeleza kuelekea pale mahakamani kujaribu kusimamisha tu mchakato wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Labda mahakama ina uwezo wa kuweza kusimamisha mchakato wa kubanduliwa kwa kiongozi yoyote?
Mahakama haina uwezo ya kuingilia swala lolote ambalo linafanywa na bunge. Linaweza likaingilia iwapo yule ambaye ameenda mahakamani ameelezea mahakama kwamba haki zake za kibinafsi zimekeukwa ama huenda zikakeukwa na bunge iwapo itakubaliwa kuendelea na mchakato mzima. Kama hajaridhisha mahakama kwamba haki zake za kibinafsi zitadhulumiwa iwapo mswada huu utaendelea mbele, mahakama haina jukumu katika masuala yoyote ambayo inafanywa na bunge, kwa maana bunge iko independent. Bunge ni inatengeneza sheria na kupitisha sheria. Mahakama kazi yake ni kuinterpret ama kuchanganua ile sheria ambayo imepitishwa na bunge. Sasa inategemea unapoenda mahakamani kusimamisha bunge kufanya kazi, lazima uelezee mahakama Na maombi yale ambayo unapeleka mahakama ndiye itategemea mahakama ione itaingilia ama haitaingilia. Iwapo haki zako za kibinafsi zitadhulumiwa ama una suspect huenda zikakuwa zikadhulumiwa, then mahakama ina uwezo ya kuingilia mchakato mzima, lakini haina nguvu, haina uwezo ya kusimamisha swala lolote ambalo liko mbele ya bunge, pengine hadi bunge ifanye kazi yake imalize, halafu unaweza enda sasa mahakamani ukasema swala hili lilifanywa na halikufuata sheria hii, sikupewa nafasi ya kujiwakilisha, sikupewa nafasi ya kujieleza, ushahidi nilioutoa mbele ya bunge, bunge halikuzingatia, ndipo tukafikia uamuzi huu. Sasa naomba mahakama iingilie kati na ibadilishe hii uamuzi wa bunge, kwa sababu haki zangu zitanyimwa iwapo ushahidi wangu haukuwa umezingatiwa. Sasa baada ya bunge kama imefanya mambo yake, mahakama ina uwezo ya kuingilia kati na kubadilisha yale ambayo mahakama imeamua, yale ambayo bunge imeamua.
Bunge imeamua.
Lakini mahakama kwa sasa hivi haina uwezo moja kwa moja ya kuingilia mchakato mzima ambao unaendelea katika bunge iwapo haki zako ama haki za yule ambaye analalamika mbele ya bunge hazitakuzwa.
Naam.
Pengine ukiona hiyo uamuzi itakeuka haki zako, unaweza convince mahakama isimamishe. Lakini iwapo mahakama itaona hakuna haki zako za kibinafsi ambazo zitakeukwa iwapo bunge itaendelea na mchakato mzima wa kubanduliwa, then mahakama haitaingia. Ndio umeona kesi nyingi ambazo Rigathi naibu wa rais amepeleka mahakamani Zote, hakuna ile ambayo imesimamishwa mchakato mzima wa bunge.
Zinasongeshwa.
Ni kwa vile Rigathi Gachagua ameshindwa kuelezea mahakama haki zake za kibinafsi zitakeukwa vipi iwapo mchakato mzima utaenda mbele.
Ehe, kesi 26 zake Rigathi Gachagua hazijaweza kusikilizwa na ile mahakama.
Kabisa.
Kile ambacho wanasema ni kwamba mchakato mzima wa kuchukua maoni ya wananchi haukuweza kufuata sheria. Wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua alihitaji kupewa muda ajitetee kabla wananchi hawajaweza kutoa maoni. Labda hivyo ndivyo inafaa kufanywa.
Hiyo sasa ni swala la mjadala, kwa sababu mawakili wana mtazamo tofauti na mimi pia na mtazamo tofauti, kwa sababu katika swala la wananchi kutoa maoni, mtu hahitajiki pale kujitetea mbele ya wananchi.
Naam.
Wananchi wanatoa tu maoni vile wanavyofikiria, kwa sababu sio referendum, sio kura
Kura ya uamuzi.
Ya uamuzi ile ambayo unasema mtu pengine apewe nafasi. Kwa maana Kenya mzima haiwezekani Rigathi Gachagua aende kila eneo bunge akijitetea yale ambayo yamewekwa mbele yake, yaliwekwa mbele ya wananchi watoe, ndio wananchi watoe maoni.
Naam.
Hiyo haliwezekani. Yeye kujitetea anaenda mbele ya bunge, kwa maana bunge ndiye inawakilisha wale wananchi. Na ile public participation ni kumwezesha mwananchi atoe maoni yake, na sio lazima maoni mwananchi anatoa yakuwe ndio yanafanya uamuzi. Yule ambaye anafanya uamuzi ni yule mtu ambaye mwananchi alipewa jukumu ya kufanya kutekeleza wajibu huyo, na ni mbunge ama ni seneta katika senate. Sasa nguvu za mwananchi alipea senate na akapea bunge kwamba nyinyi mfanye mambo ya bunge.
Naam.
Na mwananchi akapewa nafasi lolote litakalokuwa mbele ya bunge ambalo ni muhimu katika taifa, mwananchi ana nafasi ya kutoa sauti. Sasa kutoa sauti, unajua sio uamuzi.
Naam.
Uamuzi ni ule kura ambayo itapigwa katika bunge ama yale ambayo yatafanyika katika bunge.
Naam.
Mimi kulingana na mtazamo wangu sioni ni la muhimu kwamba Rigathi Gachagua angepewa nafasi wakati wananchi wanatoa maoni ajitetee mbele ya wananchi, alafu wananchi wafanye uamuzi. Hiyo ni kama kufanya
Kura ya maoni.
Kura ya maoni.
Ehe.
Na hiyo public participation sio kura ya maoni. Public participation ni mwananchi kupata nafasi atoe maoni, whether anaelewa haelewi, atoe maoni vile anavyofikiria kuhusiana na jambo, kwa maana maoni mwananchi anatoa ndiyo yana uwezo ya kubadilisha ama kuwezesha wabunge kufanya ile ambayo watafanya.
Naam.
Na iwapo wananchi walitoa maoni vile walivyotoa, na wabunge nao walisikiza hayo maoni na wabunge wakaimpeach Gachagua, inamaanisha ya kwamba maoni wananchi walioyatoa ndiyo yalisinikiza wabunge Kubanduliwa.
Naam. Gachagua. Naibu wa rais kwenda kubanduliwa. Na tukiangazia
Sasa sio tofauti na kusema pengine wananchi wangesema asibanduliwe.
Naam.
Kwa maana wananchi walisema abanduliwe, na mara nyingi wananchi walisema Wabanduliwe wote wawili, na yule alikuwa mbele ya bunge alikuwa ni mmoja.
Kwa hivyo tukiguzia tu swala hilo, umesema kwamba wabanduliwe wote wawili. Kwa kifupi tu tukimalizia, kuna swala ambalo liweza kujitokeza ambapo viongozi wengi wa upinzani wamekuwa kusema kwamba ni ishara kwamba Wakenya wameweza kupoteza imani kwake Rais William Ruto. Kwa hivyo wanataka kwamba wote wawili wakaweze kuondolewa. Labda wananchi wana uwezo wa kuweza kumbandua rais ama naibu wake?
Wananchi hawana uwezo ya kumpandua rais moja kwa moja. Wale ambao wana uwezo ya kumpandua rais ni wabunge na seneta ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Wananchi wanaweza kuwa na maoni tofauti na maoni hayo yanatakana ya shawishi wabunge ama wajumbe wao katika seneta ama katika bunge ili wambandue rais. Lakini maoni, wale ambao wanafanya uamuzi ni wabunge na wale wajumbe wa seneti. Sio lazima wafuate maoni ya yale wananchi wanasema. Wao wanafanya vile kazi yao inavyotakikana, kwa maana kazi yao ni representation, legislation na oversight. Sasa ile ambayo wanafanya katika impeachment ni oversight, ni kuhold watu to account, ni accountability, mambo ya accountability na transparency. Hiyo ndio sasa wabunge wanafanya, na hilo ni jukumu lao la kipekee, sio sasa jukumu la mwananchi. Mwananchi alipopiga kura alipea majukumu yake makubwa ya kufanya kazi hiyo kwa mbunge na seneta. Sasa wabunge kwa sasa hivi wanatekeleza kazi yao vile walivyotuma na wananchi. Na wananchi, katiba ikawapea nafasi ya kutoa maoni kuhusiana na suala lolote ambalo linafanywa na serikali, na sio maoni yale ambayo yanatolewa na mwananchi yanaweza badilisha utendakazi wa wabunge. Wabunge wataendelea kufanya kulingana na vile wanavyofikiria na vile pia wanaona wananchi wao wanataka watekeleze. Kuna wale wananchi walisema abanduliwe, kuna wale walisema asibanduliwe. Lakini kulingana na maoni ama fikira za wabunge wakaona abanduliwe. Na hivyo ndio hao ndio wana jukumu ya kumbandua, na ukimbandua ashambandua na anaondoka. Hiyo inakuwa hivyo ni kazi ya wajumbe. Sasa wananchi kazi yao ilikuwa ni kupiga kura. Walipopiga kura, kazi iliyobaki ni kutoa maoni. Sasa wanapopewa nafasi ya kutoa maoni, wananchi wanatakana kuelewa, watoe maoni kuhusiana na swala ambalo liko mbele ya bunge, badala ya kutoa maoni kwa swala ambalo haliko bungeni. Kwa maana wabunge hawatashawishika na mambo ambayo hayako mbele yao. Lililokuwa mbele yao ni naibu wa rais.
Naibu wa rais.
Hilo ndilo wanashughulika nalo. Sasa huwezi washawishi na rais, hata ukileta ajenda hawezi washawishika kwa sababu haliko mbele yao, au hushughulika na mambo ambayo yuko mbele yao.
Kwa hivyo hata ukileta ajenda zingine hawezi fuata.
Ni kama mahakama. Mahakama hushughulika na mambo ambayo yuko mbele yake. Huwezi ibua masuala mengine ambayo mahakama haihusiki nayo ama bunge na ikashughulikiwa. Ni kama mgonjwa umeenda hospitali, daktari anadili na mgonjwa ambaye amefika katika hospitali, sio mgonjwa ambaye ako barabarani ama hayuko. Sasa wananchi kwa fikira zao waliona pengine rais na naibu wake wabanduliwe wote, lakini yule ambaye alikuwa mbele ya bunge ni naibu wa rais. Sasa wabunge wanabandua yule ambaye ako mbele yao. Iwapo wananchi watafikiria wanataka kumbandua rais, wana haki ya kupendekeza kwa wabunge wao kulingana na sisi tulivyowatuma. Sasa tunawatuma vile vile, vile mmebandua naibu wa rais, bandueni pia na rais, kwa sababu hatuna imani na yeye. Wananchi wakiconvince wabunge, wabunge basi hao ndio Watambandua, kwa maana hiyo ni jukumu lao.
Watambandua. Mtazamaji, kufikia hapo mimi nitakuwa nahitimisha mahojiano yako kuhusiana na masuala ya sheria, kwa kwamba umeweza kuelewa haswa ni mbinu zipi ambazo zinaweza kufanyika ili ukaweze kumbandua yule kiongozi wako, na kama unataka kumrecall yule ambaye ni mwakilishi wadi ama mbunge ama seneta, unangoja miaka 2 ikiweze kukamilika, kisha baada ya pale katiba inakubali kuweza kumbandua moja kwa moja. Mimi ni Branford Amure, endelea kutazama runinga ya Magharibi.